Okay? All right, so for dreams, the way that we started, I asked you all, do you remember your dreams?
Unajua katika ndoto tulianza kuuliza kwanza, je, mnakumbuka ndoto zenu?
Some of you are like, ah, sort of. Some of you are like, I know I had dreams, but I don't remember them.
Wengine nasema nakumbuka kidogo, wengine nasema nakumbuka nilikuwa na ndoto lakini nimesahau.
Okay, I'm going to tell you why you don't remember your dreams.
Lakini nataka nikwambie kwa nini uisahau ndoto yako.
Because you don't actually think about them immediately when you wake up.
Kwa sababu kuanza kuifikiria hiyo ndoto mapema zaidi ulipoamka.
You start thinking about other things. Where are my clothes? I need a glass of water. I need to pee.
Ulisema nataka maji, nguo zangu ziko wapi? Ulianza kutafakari hayo kwanza.
And I tell you, if you do this, if you don't focus on the dream immediately when you wake up, you almost always will forget the dream.
Kwa hiyo unapoamka kama hutaendelea kuizingatia hii ndoto, lazima utaisahau.
Because your brain starts to go into a different mode.
Kwa sababu tayari akili yako inaanza kwenda katika mambo mengine.
So if you want to learn how to remember your dreams and you want to grow in this gift, you want to hear from God in your sleep,
Kama unataka kukua na kujaribu kuona namna gani unaweza ukaanza kukumbuka ndoto zako,
as much as you can, you write your dreams down.
Tafadhali hakikisha unaandika ndoto yako chini unapokuwa umeiota. Andika
Anything you remember, just write it down as soon as you can.
kila kitu ambacho unakikumbuka mapema zaidi unavyoweza, andika.
Okay, write it down, and then don't worry about interpretation or anything.
Alafu usijali kwa habari ya tafsiri au kitu kingine chochote, wewe iandike tu.
Just make sure you get it down on paper.
Hakikisha unaandika katika karatasi ama daftari.
And then you can get up, you can find your clothes, you can get water, whatever.
Alafu unaweza ukaamka ukatafuta nguo zako, ukanywa maji.
And then when you have more time, you can go back to the dream and you can process with the Lord.
Lakini unapokuwa na muda unaweza ukarudi na Mungu, alafu ukaendelea pamoja na Mungu kumuuliza kwa habari ya lile jambo.
And then you'll see written down, you're like, oh wow, I forgot that already.
Unaweza ukaona kwamba umeandika, lakini pengine wakati unafanya mambo yako mengine umesahau, lakini ukianza kusoma ndo unaanza kukumbuka.
But now you have it written down.
Lakini tayari umeshaandika.
Okay? You will start to grow in dreams so much if you do this.
Utaendelea kukua katika masuala ya ndoto mara nyingi utaanza kukumbuka ndoto zako.
You'll start to remember your dreams. Okay, it's a practical step.
Anza kufanyia kazi hiyo.
But you have to create a habit of writing your dreams down
Lakini lazima uanze kutengeneza tabia ya kuandika ndoto zako chini.
because you're not used to doing this.
Sio kawaida yako, lakini lazima uanze kujifunza wewe mwenyewe kufanya hivi.
Okay? Does that make sense? Simple?
Ni rahisi, inafahamika eh?
Yeah. And then after you start to remember your dreams, now you can start to process with the Lord. What do dreams mean? Is it from you? Is it from Satan?
Ukishaanza kuzikumbuka ndoto zako, utakuwa umepata hatua.
Mango dream?
Sasa unaenda hatua ya pili ya kuanza kumuuliza Mungu kwamba hii ndoto ni ya kwako, hii ndoto ni ya shetani ama ni maembe.
Okay, I dream a dream from God probably like once a week.
Ninapata ndoto kutoka kwa Mungu mara kadhaa, mara moja kwa wiki.
But I dream every night and I remember them.
Lakini kila ndoto, kila usiku nakuwa naota ndoto na nazikumbuka.
Most of the time they're just mango dreams.
Mara nyingi sana zinakuwa ni ndoto za maembeembe tu.
Okay? But there's been times where God showed me something in a dream and I'm like, wow, that was really vivid. It seemed different than the rest.
Na wakati mwingine nikapata ndoto alafu inaonekana tofauti.
Okay? And especially when you get a dream 2 times, 3 times, 4 times.
Mara nyingi unapopata ndoto mara mbili inakuja ile ile, mara tatu inajirudia ile ile, mara nne inajirudia ile ile.
If you keep having the same dream, like you had the same dream about the stone and the map,
Kama vile ambavyo umeendelea kupata yale maono ya lile jiwe kwa habari inayozungumzia kwa habari ya ramani.
or the same vision, she had the same dream over and over of the stars and the light.
Lakini kuna mwingine hapa alikuwa na ndoto nyingine ya mwanga na nyota, mwanga na nyota inajirudia rudia.
When it's the same thing over and over again, it's almost always God.
Inapojirudia tena na tena na tena, mara nyingi inakuwa ni Mungu.
Unless it's something demonic trying to torment you.
Na wala sio mambo ya kishetani ambayo anajaribu kukushawishi ama kukudanganya.
Okay? That makes sense? So these are some practical steps we can take to grow in dreams.
Haya ni mambo ya kufanyia mazoezi ambayo yanaweza kukusaidia wewe kukua katika masuala ya ndoto.
I remember last year in, I think it was August,
Nakumbuka mwaka uliopita, nafikiri ulikuwa ni mwezi wa 8,
I had a dream when I was in DR Congo.
nilipata ndoto nikiwa kule Kongo.
And in the dream, I was prophesying to the president of Zimbabwe.
Katika ile ndoto niliona nilikuwa natoa unabii kwa rais wa Zimbabwe.
I was in the state house and I was with President Mnangagwa.
And I was prophesying words to him.
Na nilikuwa katika ikulu ya Zimbabwe kwa huyu Rais Mnangagwa, sijui anaitwa
I had never met the president.
Sijawahi kukutana na huyu rais
I had never met the president. I didn't know, I didn't have connections to get to him.
na wala sikuwa na kitu ambacho kitaniunganisha pamoja naye ili nipate kukutana naye.
But when I woke up from my sleep, I remembered the dream and I immediately wrote it down because I remembered every word that I prophesied in the dream.
Lakini nilipoamka nilikumbuka ndoto yote mpaka ule unabii ambao nilikuwa nautoa kwa rais niliukumbuka, nikaandika.
In the dream, God was telling me, this man is going to get a second term. He's going to get reelected.
Lakini kwenye ile ndoto nikawa nimeona ya kwamba Mungu ananiambia huyu mtu atachaguliwa tena kwa mara ya pili.
And he said, Zimbabwe will be known as the breadbasket of Africa once again.
Kwa hiyo maana yake Mungu akawa ananiambia itakwenda kufanikiwa tena kwa sababu ni nchi ambayo ilikuwa imenyanyuka kiuchumi alafu baadaye ikaja ikaanguka tena. Kwa hiyo akawa Mungu anazungumza kwamba itakwenda kunyanyuka tena.
He gave, in the dream, I had specific details that I was saying to the president of Zimbabwe about his life.
Kwa hiyo katika ndoto nilikuwa na taarifa ambazo tayari Mungu alikuwa ameniambia habari ya kwenda kusema na yule rais wa Zimbabwe.
After I woke up, I wrote it all down.
Nilipoamka nikaandika.
And the Lord spoke these words to me. I heard it so clearly. He said, I'm gonna get you a meeting with the president of Zimbabwe and you will deliver this word.
Alafu akasema Mungu, nilipoamka Mungu akasema na mimi moja kwa moja kabisa waziwazi kwamba mimi ndo nitakupeleka kwenda kuonana na huyu rais.
It was interesting. I had never had a word like that before.
Ni jambo la kushangaza sana, sijawahi kupata neno kama hilo hapo kabla.
And I'm like, okay, I don't have a way to get to the president, but I trust you.
Akasema mimi sina namna yote ya kukutana na rais, lakini ninakuamini.
Okay? I was in DR Congo when this happened.
Nilikuwa Kongo wakati hili jambo linatokea.
I'm going to skip ahead in the story, but basically 2 months later,
Nakwenda tu kuifupisha, ninaruka hii hadithi, lakini miezi miwili baadaye
I was physically sitting in the State House with the president of Zimbabwe, and I delivered that word.
lakini nilikuwa nimekaa katika ofisi ya rais wa Zimbabwe na nikapeleka ujumbe ule ule ambao niliupata katika ndoto nilipokuwa Kongo.
God just opened up the doors.
Mungu tu alifungua milango.
So I personally know the president of Zimbabwe. I have his phone number.
Kwa hiyo hata sasa hivi namfahamu rais wa Zimbabwe na ninayo namba yake.
He has my phone number.
Na yeye anayo namba yangu.
And he did just get reelected back in, I think it was August 23rd, like 1 month ago, 2 months ago.
Kwa alichaguliwa tena, nafikiri uchaguzi wa Zimbabwe ulikuwa ni mwaka huu huu, ni miezi miwili kama iliyopita kama sio hivyo. Ulichaguliwa uchaguzi tena na amepita tena kwa mara ya pili.
So the word came to pass.
Kwa hiyo neno limepita.
Everything came to pass as he told me in my dream.
Kila kitu ambacho Mungu alikuwa ameniambia kwenye ndoto kimetimia.
But I'll say this, when I had the dream, I woke up and I was starting to forget the dream already.
Kwa hiyo nilishaanza kama kuisahau ile ndoto nilipokuwa nimeamka.
I could have easily just said, oh, that's a strange dream, and started putting on my clothes, continued my day.
Kwa hiyo sikuamka tu na kuanza kusema hii ni ndoto ya ovyo, nikaanza kutafuta nguo za kuvaa na kufanya vitu vingine, au kuanza kufanya mambo ya kunifanya ya kunishurutisha manake.
I could have gotten busy, but I decided to write it down. And as I was writing, I remembered the dream.
Lakini niliamua kuanza kuandika sasa. Nilipoanza kuandika nikaanza kukumbuka, yani kufanya tu hatua ya kuanza kuandika nikaanza kuikumbuka.
And so I know for a fact, if I had just disregarded the dream and said, oh, well, maybe it's a mango dream,
Na kama ningekuwa sijaizingatia hii na kusema hii ni ndoto ya maembeembe tu,
those doors would not have opened. I would not have seen the president.
maana yake huo mlango usingefunguka na nisingeonana na rais.
How many times do we get dreams from God that we don't obey, we don't act on?
Mara ngapi tunapata ndoto kutoka kwa Mungu na hatutii wala hatuifuati?
Okay, I'm not a special man.
Mimi sio mtu maalum sana.
I'm a normal person just like you.
Mimi ni mtu wa kawaida kama wewe tu.
And I've just, if there's anything different about me, I've practiced the prophetic a lot.
Lakini kama ni kuna kitu ambacho ni cha tofauti, mimi nafanyia sana kazi ama kutendea kazi kwa habari ya nabii.
I've learned to listen more than I speak.
Nimejifunza kusikiliza sana kuliko kuzungumza.
Most of the time when we spend time with God, we are the ones speaking.
Mara nyingi tunapotumia muda wetu pamoja na Mungu, sisi ni watu tu wa kuongea peke yake.
We don't take time just to listen.
Lakini hatutumii muda wetu kusikiliza.
It's uncomfortable.
Ni jambo ambalo linakufanya usiwe
It feels awkward. It feels like God's not speaking.
ya unakuwa unahisi kwamba mbona Mungu hasemi, yani unaona kinyume kinyume, yani manake unaona bora Useme tu, maana ukinyamaza usikii chochote, unaona kama.
So we start making noise. We start whatever. We start praising God. We start, hallelujah, thank you, Jesus. And we start talking again.
Tena tunaanza kusema tena haleluya, asante Yesu, tunaendelea kusema tena. Yaani unaona kama ukinyamaza hakuna kinachoendelea.
And God, he's sitting there like, I was about to speak to you.
Lakini yeye Mungu anakuwa anasema mimi nataka kuzungumza na wewe.
You have no patience.
Unahitaji kuwa mvumilivu.
You have no patience.
Sasa tatizo ni kwamba hatuna uvumilivu.
If you don't have any patience, God won't speak to you.
Kwa hiyo kama huna uvumilivu, Mungu hawezi kusema na wewe.
Most of the time, you have to wait on God.
Mara nyingi unahitaji kumsubiria Mungu aseme.
He doesn't talk to you when you demand him to talk to you.
Na hasemi na wewe pale unapomlazimisha yeye aseme na wewe.
He honors those who humble themselves and they go and they posture themselves to listen to God.
Anawaheshimu wale ambao wanajinyenyekesha wenyewe, wanakuja kwa uvumilivu na kumsubiria yeye.
And God can use you the same way.
Na Mungu anaweza kutumia wewe kwa njia ile ile.
And if you start growing in the prophetic like this,
Na kama utaendelea kukua katika mambo ya kinabii kama haya,
you'll start to grow in your rank and God will use you to speak to leaders.
utaanza kukua katika viwango hivyo na Mungu ataanza kutumia kuzungumza na viongozi.
He'll use you to declare his word in impossible situations.
Na atakutumia wewe kutangaza neno lake katika mazingira yasiyowezekana.
Okay, dreams are powerful.
Mambo ya ndoto haya jamani yenye nguvu sana.
Some of the most powerful prophets in the Bible, they were dreamers.
Kwa sababu watu wengi ambao walikuwa wanatoa unabii katika Biblia ni watu wa ndoto hawa.
The prophet Joseph, the prophet Daniel, okay, David, Samuel, Elijah, Elisha.
Yusufu, Danieli, Daudi, Samuel, Elisha, Elia,
They all had dreams.
wao wote walikuwa na ndoto.
And they took them seriously and they processed with the Lord.
Kwa hiyo walichukulia maanani na wakaendelea katika Mungu kwa hili jambo.
Amen?
Jamani, amina.
Amen. Is this encouraging?
Je, ni jambo ambalo linakutia moyo?
Is it giving you hope, giving you faith
Je, ni jambo ambalo linakupa wewe imani na tumaini
that you can hear the voice of God?
ya kwamba unaweza ukasikia sauti ya Mungu?
Amen. Amen.
Ya Mungu.
Okay. I used to do trainings where I teach a prophetic and I would prophesy over everyone every day.
Kwa hiyo nilikuwa nafundisha kwa habari ya madarasa ya unabii na nikiwa natoa unabii kila siku.
And they were like, wow, that really touched me. Yes, I heard from God.
Sema, oh, nasikia kutoka kwa Mungu inanigusa, asante asante.
Thank you, thank you. But then I would revisit them next year and I would ask them, are you prophesying? Are you hearing God's voice?
Lakini nikirudi mwaka unaokuja nikiuliza, je, unatoa unabii? Je, unasikia sauti ya Mungu?
And they'd say, ah, a little bit.
Kidogo sana.
Okay? And I realized that's not how people grow.
Na nikagundua kwamba hivyo sivyo namna ambavyo mtu anakuwa.
I want you to grow in hearing God's voice
Ni lazima sasa ukue katika kusikia sauti ya Mungu,
so you can be prophesying over people.
ili sasa wewe utoe unabii kwa watu wengine, ili uponye watu, ukemee mapepo, ili ujue mamlaka yako.
So you can heal the sick. You can cast out demons. So you can know your authority. And God can use you.
Mungu anaweza kutumia wewe,
And then you can sit in front and teach a bunch of people.
na wewe unaweza ukasimama mbele na kufundisha kundi la watu.
That's what I want.
Hicho ndio ambacho nahitaji,
Because I believe in you guys.
kwa sababu ninawaamini ninyi,
All right? Every one of you. You have the ability to teach, to prophesy.
kila mmoja wenu mnao uwezo wa kufundisha, kutoa unabii.
And if you believe in yourself and you believe in the Holy Spirit that's in you, you can do all things through Christ.
Na kama ukijiamini mwenyewe na kumwamini Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani mwako,
Amen. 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 In the name of Jesus, I thank you for every person in the room.
katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya kila mtu mmoja hapa kwenye hichi chumba.
God, we honor your voice.
Bwana, tunaiheshimu sauti yako,
We honor your gifts.
tunaheshimu zawadi zako na karama zako,
We honor the Holy Spirit right now.
tunakuheshimu Roho Mtakatifu sasa,
We honor humility.
tunaheshimu unyenyekevu,
We honor grace.
tunaheshimu neema,
We understand this is your power, not ours.
na tunaelewa kwamba hii ni nguvu yako na sio yetu.
And your word says to stir up the gift that was given to you.
Na neno lako linasema tuzitumie karama ambazo tumepewa na wewe.
So in Jesus' name, as they go to hear your voice, they would hear, they would see and understand.
Katika jina la Yesu, watakapoenda kusikia sauti yako wataona, watasikia na wataelewa.
I pray for interpretation to come into the room.
Ninaomba na tafsiri ije juu yao katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen.